Babu Seif, hiyo imenifanya niache kwenda baharini.
Mm?
Hiyo ndio imenifanya niache kwenda baharini. Tunapandishwa hapo Jasini, kila mtu ulimi huu unaambiwa pewa uji, uji pia uingii tumboni. Midomo yote humu ina vidonda kwa yale maji ya chumvi ya. Tulikaa siku tatu pale Jasini.
Tayari.
Hicho kijimji kiko boda ya Tanga na Mombasa, kiko katikati. Da! Naona hii sio mchezo.
Mm.
Mbona maisha yako hivi kwangu? Au unga. Lakini Babu Seif vile unavyoniambia, sijakuwa yule mama nilomuibia dhahabu yule.
Yule mama Kitanga yule wa Kiarabu yule Kihindi si yule
Inawezekana akawa mtu mbaya sana kwenye maisha yangu.
yule mama eh?
Lakini Mungu atanilinda Babu Seif.
Au inawezekana labda ikawa labda vile vitu ambavyo ulivichukua ni vitu vya majini yake au vya nini vyake, umeona?
Inawezekana yani Babu Seif.
Na labda ukajaribu kwenda kumtafuta.
Yule mama aliondoka.
Mm?
Yule mama alichukuliwa na wanaye akaenda zake Dubai.
Mm.
Na wakati huo nilivyorudi, nilikwenda kumwangalia kwao, alikuwa ni barabara saba. Nakuta ile hamna mtu, ile nyumba inakaa Wachaga tu wamekodishwa.
Mm.
Kuja kuulizia sehemu pale, manake barabara saba yenyewe ilikuwa na mateja hivi, kuja kuangalia pale sasa hivi hakuna mateja, hakuna nini.
Hakuna.
Yani kwamba yule mama alichukuliwa na wanaye akaenda Dubai.
Na hata namba yake haipatikani.
Sikutaka kutafuta.
Sasa ungejaribu kuitafuta namba, labda ukajaribu kuongea nao, inawezekana mama mwenyewe akapunguza makali. Unajua bado itakuwa nafsi yake na maana sana namwachia Mungu huyu mtu.
Haya matatizo haya.
Unajua hakuna kitu kibaya kama mwizi ukaiba, alafu yule muibiwaji akasema namwachia Mungu.
Mungu
Na kesi hiyo ya wizi katika vitabu vya dini anasema kwamba lazima uende ukamwombe msamaha yule ndo akusamehe yule muibia.
ulomuibia haki yake
Hata hiyo kuwa ina afadhali zaidi, anaweza ukaomba msamaha Mwenyezi Mungu toba akakusamehe.
kubalia
Lakini mtu ambaye ule mdhulumu na kitu chake, ina maana yule yeye amemwachia Mungu moja kwa moja, ina maana yeye akusamehe kwa sababu ashaapa tayari kwamba mtu bwana, mimi Mungu simsamehe mpaka siku ya Kiyama.
mpaka asamehe yule.
Kwa hiyo maana akashaapa tayari huyo mtu.
Basi Babu Seif pale Jasini pale tukakaa kama siku tatu mpaka tukapata nguvu.
Afya kidogo.
Basi pale watu wakawa sasa wanaokwenda baharini wale wanatoka na boti jioni.
Mm.
Yaani wanajaribu kutafuta wale mtu tano.
Mm.
Wakienda kule baharini wanatia nyavu nini, wanajaribu kutafuta, manake maeneo tulochukuliwa sisi yote wanayajua.
Wanajua mabaharia wale
Na hiyo Babu Seif mpaka leo wale watu hawajapatikana.
hawajapatikana,
Mpaka kesho yani. Ndio kitu kinachoniogopesha bahari. Yaani bahari ikikuchukua
inakwenda
umekwenda yani. Mpaka kesho hawajaonekana.
inakuwa ni ngumu kuonekana. Hata sisi baba yetu alifariki mwaka 91, MV Kabuli ilipinduka ile jahazi miaka hiyo 91, hakuonekana mpaka leo maiti yake baba. Mimi baba yangu alikufa mwaka 91, alikuwa anasafiri kwenda Pemba, jahazi likapinduka lile, na watu wengi walikufa, wengi sana, lakini hawakuonekana.
Unaona? Huoni baharini Babu Seif.
Mm.
Huoni baharini Babu Seif.
Na kipindi kile tofauti na sasa hivi. Sasa hivi utandawazi, simu na nini. Zamani kwa simu 91 ilikuwa bado, simu za mkononi hivi ilikuwa bado.
Hamna simu. Au watu wachache.
Mm. Ilikuwa bado, labda ilikuwa labda simu zile za mezani.
Za nini? Za TTCL za kunyonga hiyo.
Eh. Mm.
Basi tukakaa pale Jasini siku tatu pale mpaka tukarudisha nguvu. Watu wa pale wakachanga changa, si tukapewa nauli, tulikuwa watu 8. Tukapewa nauli tukapanda gari tukarudi zetu Tanga. Lakini habari kote zishaenea.
Ishaenea. Mm.
Wakaja kutafuta, wakatafuta, wakapata ile boti sehemu ilipo chini
Mm.
na mashine yake vile vile.
Mm.
Wakalizamia kweli watu wakalitoa ile boti chini. Sehemu yenyewe ilikuwa wala sio ndefu ya hivyo ilipozama, au sio? Sema kutokana ilikuwa ni usiku, au sio? Ikawa tumeshindwa sisi hutoweza, kwa sababu limeenda sehemu labda kama urefu wa mnazi miwili ile chini, na nyie hamna uzoefu wa kuzama.
Mm.
Lakini wenyewe walipokuja kulitafuta wakalipata, wakalitoa kule chini.
Linatolewa lile boti, kuna mtu mmoja alikuwa kalala chini ya boti kule, kalala we ndani chini kalala,
Ndani kule. Mm.
kaoza niga ndiga. Tujashtuliwa Tanga, bwana boti limeonekana huko na kuna mwenzenu mmoja huko. Naomba sisi tukatolewa sasa twende tumwangalie mwenzetu.
Nani?
Haumjui Babu Seif? Haumjui?
Anakuwa kama Mwarabu tena.
Yaani humu mote humu hamna macho. Mdomo wote huu hauna nyama humu. Mote. Naomba ilibidi tumebeba maplastiki yale.
Mm.
Tukamnyongorota kwenye plastiki lile ile kuzuia ile harufu ile.
Plastiki. Harufu.
Kavimba huyo. Hatukwenda naye mbali. Watu wa kijijini kule wakatuletea kitanda kile cha kamba.
Mm.
Tukamweka kwenye kile kitanda cha kamba.
Mm.
Mweka kwenye kitanda cha kamba, watu wakatusaidia. Ufukweni tu tumechimba juu tu. Tumechimba hapo chimbeni Kiislamu mpaka tukapachimba pachimba, tukamweka.
Live hiyo?
Tukamlaza pale.
Mm? Mm.
Umeona Babu Seif?
Mm.
Da. Turudi zetu Tanga hiyo sasa tukatulie yani. Ni kurudi tu nikaenda zangu home, nikamwambia bi mkubwa,
Mm.
bahari siwezi. Akanambia mimi nilijua tu kwamba bahari hutoiweza wewe. Huiwezi bahari. Alafu bahari ya wala wale wanaoijua. Bahari haimuui mjinga mjinga.
Mm.
Anaona bi mkubwa wangu mbona ananieleza hivi vitu ndipo.
Mm.
Anaambia mimi mzaliwa wa pwani kwetu Pangani, nishaona mengi tu ya bahari.
Mm.
Ana mtoto wa shangazi yake alikuwa anaitwa Bolu, naye pia kafia baharini.
Mm.
Walikuwa wanaenda Zanzibar, wanakuja Pangani kununua vitu Zanzibar.
Mm.
Jahazi mmezama, Bolu kapotea baharini mpaka kesho. Anaambia mimi najua bahari we huiwezi. Yaani bahari staili zake ndo hizo zilivyo. Sasa kama unaweza mwanangu, kaza buti, nenda baharini.
Mm.
Babu Seif tokea hiyo nilichukua ile lesson, manake sasa hivi huwezi kwenda baharini mpaka ukate lesson.
Leseni.
Lesson ile nikaichukua Babu Seif nikaipiga moto. Kaacha pale Tanga sendi baharini. Sasa mimi naenda zangu ufukweni kule asubuhi asubuhi.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Asubuhi asubuhi mimi natoka na kwenda zangu baharini. Ndio siku ya Babu Seif natoka ile asubuhi asubuhi unaambiwa. Wale wakina nani wale, unaona watu wamebeba mizigo.
Mizigo.
Wakina nani ukiza ile pamba pamba. Unaambiwa na nyembe, unaambiwa ni katroti ta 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 ta. Sasa wao wamekuwa wanatoka yale maeneo ya manyumba yetu sisi, wanaenda kuna sehemu inaitwa Kwanjeka.
Mm.
Babu Seif bwana, Kwanje?
Mm. Konjeka.
Kumbe wale wajomba wametoka kuvunja manyumba huko.
Mm.
Ile nawatrotia ta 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 ta. Mpaka sasa nawafikia karibu, wananitaja mimi jina langu. Wewe Madi vipi wewe? Bwana achana na sisi bwana. Naambia mimi niachane na nyinyi vipi? Mimi pia vile vile nina njaa, sio alafu mtoka maeneo yetu. Ta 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 nikatroti mpaka pale. Mmoja kabeba, unajua ile kufunga bahasha.
Ah.
Kabeba kafunga bahasha, mwingine kana mazagazaga wako kama wanne hivi. Oh, sasa unataka kufanyaje? Unaomba nikamzuia yule mwenye bahasha. Nikatoa nyembe, unaomba nikakata ile bahasha. Ukata ile bahasha. Kwangu kama vitu ya dukani. Mizigo, machumvi, mapaketi ya sukari nini. Bwana vipi? Naambia hapa sasa sikiliza wewe. Sikiliza hapa na mimi nakula mavumba yangu. Haya, apiga kelele kwa bwana Masela.
Eh.
Huyu Kadjole naye anachukua, anambia gawana naye. Yule mjomba akatulia Babu Seif, tukapigiana pande kwa pande pale pale.
Pasupasu hiyo.
Pasu pasu na.
Macho kuona hiyo.
Mimi nikavua fulana yangu kama hii ilikuwa kubwa, nikaifunga mikono. Ngi najaza mule. Mfuko wa sukari sijui nini, jaza mle nani, mavitu vitu ya dukani, mafuta ya kula, nikaikunja nikaweka begani. Nikaenda nayo sasa straight mpaka kule chini kule kwa machizi kule, nikaweka nikatulia. Nimetulia. Mara mida tu nakuja koli kutoka juu kwa bwana ya duka la mchaga fulani limevunjwa huko.
Limevunjwa, limevunjwa rafiki yangu. Watu wameenda kwa njeka, wameenda zao kwa njeka huko na mizigo inaonekana. Nikaona hapa mimi nikiuza kitu chochote hapa mimi ndo nitapewa.
Kesi.
Ili itakuwa limekuja jangwa kwangu mimi.
Tambara itakuwa juu yako ile.
Naomba nikamwita mshikaji wangu, kaambia oya, funga ikakodishe baskeli.
Mm.
Kenda ikakodishwa baskeli Babu Seif.
Mm.
Katoka na ile zigo sasa. Nilikwenda nalo mpaka kuna sehemu kunaitwa Gatundu huko. Ndio nilipokwenda kuanza kuuza uza yale mazagazaga.
Mm.
Uza uza Babu Seif, uza uza mpaka nikayamaliza yale mazagazaga, nikarudi tena kule baharini. Na unga huku nimechoka, lakini na ule unga Babu Seif, unajua ukenda kitu unavyokila umechoka.
Mm.
Kupata hela tu ile.
Mm.
Nikamwambia yule mjomba yakanunua unga, mimi nikaja zangu home. Nikamwambia home bi mkubwa, waona bwana mimi leo nina hela, lakini ninachokwambia mimi nadhani kesho mimi naenda Dar es Salaam. Naenda Dar es Salaam, mimi naenda Dar es Salaam. Dar es Salaam unaenda kufuata nini? Naambia mimi naenda kufuata dawa ya methadone. Niache unga.
Niache unga.
Ah, we muongo bwana, we muongo. We muongo kabisa wewe. Kama una vijela vyako enda Dar es Salaam huko ukapate uhuru wako wa kuvuta unga. Nikamwambia sio hivyo mamangu. Wewe nibarikie tu, usiongee wala usiongee mengi. Wewe nibarikie tu, mimi naenda Dar es Salaam kuacha unga. Huko hakuna dawa.
Shachoka.
Kule ndo kuna dawa ya methadone. Haya bwana wewe nenda. Babu Seif, napanda basi naitwa Tamedi.
Tahmidi.
Naja nalo mpaka hapo. Naenda zangu Kinondoni kule. Nakaa kule ulikonikuta Sogodo kule ndo ulipokuwa sasa nakaa kule.
Nini kule Sogodo kule. Mm.
Unaona Babu Seif. Lakini pia sasa nilivyoingia sasa nimeingia na uteja. Ule ule mtaa ule ulikuwa na pusha ule.
Mm. Mm. Sogodo.
Ule ule kulikuwa na pusha.
Mm.
Basi nikaona nifika tu pale nikaenda nikawa navuta pale, nimetulia kama siku 4 hivi. Hela ikaniishia. Nikasema hapa itakuwaje hii hela imeniishia mimi. Nikatoka pale Sogodo sasa nikaenda Msasani Beach. Kwenda Msasani Beach nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Castro. Sasa hivi marhumu naye.
Marhumu eh?
Pale pale alikuwa anavua pale pale Msasani. Wanaenda zao mpaka nje ya wanahitaji hapo ilipozama meli hapo.
Mm.
Hapo ilipozama meli wanapahitaji Nungwi, wanavulia Nungwi.
Nungwi. Mm.
Fiber ile ikageuka.
Mm.
Yule Castro mpaka leo hajaonekana.
Eh bwana.
Wallahi wa bilahi. Basi nikawa naenda zangu pale Msasani pale. Nikaenda nikimkuta yeye Castro, bwana twende zetu hivi. Boti zikija tunamsaidia kazi za kuchukua samaki huku kupeleka kwenye mafriji nini, na mimi napata hela 3,000 5,000. Unga yeye kanunulia, au sio Babu Seif bwana?
Mm.
Basi navuta unga lakini roho yangu inaniuma. Naona huku nilikokuja huku kwa nini huku kwenye unga huku?
Mm.
Ndio nikakutana na yule mjomba yule Vasta.
Yupi?
Vasta yule nilokuja naye mpaka kwenye chumba mule, chumba changu yule Vasta. Mkumbuke mjomba kama Kiarabu Arabu hivi.
Yule tufanya rekodi?
Ushafanya naye rekodi hapa alafu
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ah, nitaikumbuka jina lake.
umeshaona bwana, ndio yule sasa nikakutana naye mshikaji yule.
Mm.
Unajua kule kwa Msasani kwao yule.
Mm. Ah.
Da. Vipi mjomba, naambia hapo shwari shwari ndugu.
Sadru.
Sadru.
Kwa watu ambao msijua, Sadru yupo kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, ana story nzuri Sadru naye ya maisha yake ya madawa ya kulevya na mpaka kupata ugonjwa wa ukimwi, maana ameathirika na ukimwi na ameelezea jinsi alivyopata huo ugonjwa wa ukimwi. Ukifuatilia kwenye episode zetu za kwenye playlist pale, tafuta huyo Sadru, utamsikia Ras Kadjole ambaye anamzungumzia sasa hivi huyo Sadru ambaye tulifanya naye rekodi ya kuhusu maisha yake ambayo ya sasa hivi anahitaji kweli kusaidiwa. Yuko jamaa na vipaji vingi, lakini ndio hivyo
Unga.
ni unga umemfanyisha mpaka amekuwa mwathirika wa madawa kulevya na pia mwathirika wa HIV. Na ametoa story mpaka lilia.